Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Na siku ya leo, lengo kuu la hii video ni kwamba tunaanza safari ya kupunguza kitambi. Na pale nyuma nilipakia hapa video ambayo niliongelea kuhusu castor oil, kwamba nimeanza safari ya kutumia castor oil kwa sababu inasemekana kwamba castor oil inasaidia kupunguza kitambi na pia inasaidia hata kama mtu ana fibroids, anapaka tu fibroids inayeyuka inaisha. Alafu pia kwamba inasaidia hata mtu akiwa na uvimbe ule wowote, ukipaka inayeyuka inaisha. Kwa hivyo na ule wakati nilikuwa natumia castor oil ambayo ni tofauti, ambayo imehifadhiwa katika kopo la plastiki, na kwamba kumbe hiyo castor oil nilikuwa naitumia ni ya nywele, na kumbe inasemekana kwamba yafaa utumie ile, yani ile original, ile cold pressed, yani ile ambaye haijachanganywa na lolote. Kwa hivyo na nimekuwa nikitafuta kwa muda ili kuweza kupata ile cold pressed, ile ambayo ni organic, na sijafanikiwa kupata. Nimekuwa TikTok nikapata kuna wenye wanauza, lakini mimi siamini vitu vya mtandaoni, na walikuwa wanaiuza yani hela ndefu sana. Kwa hivyo mimi nikaamua kwamba hapana, nitaenda kutafuta mimi mwenyewe. Sasa na pia sikuwa na hela za kutosha, unajua. Sasa nimekuwa nikiweka akiba akiba kidogo kidogo, hujaza nini kibaba. Kwa hivyo leo nimeenda nikanunua organic castor oil. Hii hapa kwenye hii kichupa kidogo, hela ndefu sana. Kwa hivyo nimeinunua hela za Kenya, nimeinunua 1,800. Tanzania ni elfu kama 36. Ehe, nadhani ni hapo. No, hii ipo kwenye chupa, nifungue hiyo ni chupa ya glasi na imeandikwa hiyo ni organic, haijachanganywa na chochote. Na kwanza hii imeandikwa kwamba imetengenezwa kule UK, United Kingdom. Sasa leo tunaanza kupaka kwenye kitambi, na najua kwamba matokeo saa zingine kwamba mimi ni mtu ambaye, mimi ni yule dada wenu ambaye najaribu kila kitu. Kwa hivyo najaribu ili nione kwamba kama itafanya kazi kwangu, alafu nitakuja hapo nikwambie kwamba inafanya kazi au hapana. Kwa hivyo naenda kujaribu kwa muda wa labda mwezi mmoja, niseme mwezi mmoja, ikienda sana miezi 2, ndo nitakuja tena na video nikaweza kuonesha. Na naenda kupaka kila siku kila siku kwenye kitambi changu, lakini nataka kuonesha kitambi chenyewe sasa hivi kinakaaje. Sawa? Ila siendi kuwaonesha kitambi chenyewe kwamba yani na mnaona tumbo langu. Sitaki muone tumbo langu. Naenda kuvaa top ambayo ina fit vizuri, alafu mtaliona. Na kutoka hapo nitakuwa na, sijui nitakuwa na record video kila wiki ili nikaweze kuona muda wa wiki moja kutakuwa na matokeo au hapana. Na pia ninaenda kupima nikaweze kuona mimi nipo size gani hapa sasa hivi, na baada ya ule muda ambao nitakuja hapa nikaweze kuwaonesha. Kwa hivyo naomba mniombe ikaweze kufanya kazi, nikuje na matokeo mema. Haya, Jennifer amekuwa, sijui nisemeje. Jennifer amekuwa mtazamaji wangu mwaminifu sana, ana comment katika video zangu. Kwa hivyo na niambia kwamba pia yeye anapambana na mambo ya kitambi. Sasa mimi hapa kama hii castor oil ilifanya kazi, nitamnunulia Jennifer castor oil kama hii, nitaenda kule ambako nimeipata, alafu nitamtumia kule aliko. Najua kwamba kitambi changu sio kikubwa sana, lakini kuna tu sehemu ambazo yani nataka nipake, yani zimenisumbua, nafanya mazoezi hazipungui. Kwa hivyo wacha nije nikaweze kuwaonesha. Kwa hivyo chenye kinakaa hivi hapa, sijala chochote tokea asubuhi. Unaona hapa, unaona kwamba hizi sehemu zingine nikifanya mazoezi zinapungua, lakini hii sehemu vigumu sana. Unaona hiki? Kwa hivyo tunaanzia hapa, nakaa hivi, hii sehemu imekuwa vigumu. Kwa hivyo tutakuwa tunapaka hapa, tuone nini kitafanyika, alafu nitawaambia.